Tena ambao Funga Mtaa inachukua nafasi yake hapa Kimara Suka. Kempu la Twitter ni madereva wa Noah ambao wako huko Kimara Suka na leo ndio wenyeji wetu.
Nimependa kuja kufanya biashara hapa kwamba nasikiaga sana FM Funga Mtaa. Kwa hiyo leo nimekuja kuwaona macho, make namsikia Fidodido sijui.
Funga mtaa!
Rais wetu Pombe Magufuli amesema kazi kazi tu.
Kwenye Funga Mtaa mimi ninachopenda sana, napendelea sana muziki wa Singeli.
Naitwa Aisha Manyota, karibuni sana Burura Darajani. Hivyo yani, na sisi wafanyabiashara tumepata fursa ya kuuza biashara zetu, haswa sisi wauza vinywaji. Tumefurahi sana jamani, EFM mpo vizuri.
Tulikuwa tunahamu sana, yani sana, manake tulikuwa tunasikia Mbezi, Goba, sehemu kibao. Kwa mimi kama mimi nilikuwa natamani sana siku ifike ije mtaani kwetu, na leo tumefurahi sana kwa tamasha hili.
Funga mtaa!
Sisi bwana huku bondeni shughuli zetu za mchanga mchanga. Unautoa kama huku bondeni huku unaweka juu hapa, kijagali unauza 25,000, 30,000, au ukimkamata wewe bosi wa kwako unauza 70,000 au 80,000. Unapata kipato cha kukizi mahitaji yako wewe na familia yako. Kuna watu huku bondeni wanaishi na familia zao, wanaendesha kupitia mchanga.
Lakini mtu anaimba sengeli muhuni, huyo ni tabia yake ya kiuni toka zamani. Mtu mwenye tabia mbovu atakuwa na tabia mbovu hata akiimba mziki gani. Lakini kwa vijana wenye maana, kuna wengi tunawasikia hapa wanaimba sengeli wanatoka. Sio sengeli mziki wa kiuni, hapana. Ni maadili ya mtu tu.
Kwa jina naitwa Zidane Mohamed. Mimi nilishiriki Funga Mtaa mbili na hii ya leo ni ya tatu. Funga Mtaa mimi ninavyoichukulia ni kama kuchangamsha watu, na Funga Mtaa sio ya wauni, Funga Mtaa ni ya wote. Anayesema Funga Mtaa wauni ni uongo, kwa sababu hapa wamekuja watu mbalimbali, sote wauni. Kama hivyo ukiperform unaangalia hapa mashabiki wangu wanataka nini? Kama hapa Funga Mtaa ni ya Singeli, si ndio hivyo? Funga Mtaa kama ya Singeli lazima uperform Singeli ambacho kitu watu wanapenda. Sio unaenda pale unaanza kuperform nyimbo ile ambayo watu hawapendi. Wauni wanapenda kuruka. Na perform nyimbo za kuruka. Hata ukipiga kelele wauni wanaruka.
Hizo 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 wabishwa na kauli zao nyingi sana, tutasikia poa baridi tu iwa una na kauli zao nyingi mama, tutasikia safi na salama. Iwabishwa na kauli zao nyingi sana, tutasikia poa baridi tu iwa una na kauli zao nyingi mama, tutasikia safi na salama. Sakivipi na uniache mimi na ukanifanya niumie lo, ukanacha safarini na
Funga Mtaa mimi naiona mbali, yani hapa labda wakazi watu wa mikoani nao wakae tayari. Pwani tumezunguka zunguka, tutakuja tutaenda Morogoro, yani tutaenda sehemu mbalimbali ambapo inaposikika EFM. Na chingine, yani ukiangalia mziki wa Singeli mimi nauangalia mbali. Juzi kati nimetoka kupiga show Msumbiji, si unajua? Hapo tupo tarehe 5 mwezi wa 9 naenda Uganda kwa ajili ya Singeli. Unajua sasa hivi watu wanataka mchaka mchaka kama hivyo unavyosikia. Yaani mtu kitu kinapigwa live, unaona pale jinsi anavyochanganya, anachanganya hiki, anachanganya hiki. Na leo tu nimejisahau sijaja na kinanda, unajua mimi napiga mpaka keyboard.
Asopiga goti piga bao. Itikia eme wauni. Mama! Jamani tumombe kwa jina la Baba. Tumombe kwa jina la Baba. Jamani unainuka, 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 machezo moto unainuka, unainuka.
Sasa tunaenda kucheki mchezo wa rede kati ya timu hizi hapa mbili, na staili ya rede ya leo ni kistari kati. Kama unavyoona kistari kishachorwa na tayari naona timu ziko uwanjani. Ngoja tuangalie ushindi leo, nani ataibuka kwa mshindi. Na kumbuka mshindi wa leo anaondoka na mzigo wa mbuzi, na nadhani kutakuwa kuna ushindani mkubwa.
Sisi kama wanawake, michezo ambayo tunapendelea huku Golani ni michezo ya rede, kamba na kukimbia. Hivyo ndio vitu ambavyo tunavipendelea hapa Golani.
Kwa nini nimechagua kistari kati labda na mkacha mchezo wa chupa na mchezo mwingine?
Tumeacha michezo mingine, tumeachia wadogo zetu. Hii michezo inachezwa na wakubwa kama umri kama wa kwetu.
Kwa hiyo ukiambiwa rede ambayo mchezo mmoja uchaguliwa rede ambao uende kitaifa, ni kama ligi za mpira wa miguu, ni mchezo upi uchaguliwe kwa mchezo ambao utawakilisha mchezo wa rede?
Mstari kati.
Kwa nini mstari kati?
Mstari kati ni mchezo ambao ni mwepesi kidogo katika uchezaji, hauna upinzani sana.
Yaani kipindi kwetu rede ilikuwa ndo imechangamka yani. Moto moto, unajua hamna kupumzika. Tatizo watoto wa siku hizi si unajua chips mayai nini. Sisi zamani tulikuwa tunakula miogo. Kwa hiyo tulikuwa mpira tuko vizuri. Tatizo watoto bado damu, unaona damu ndogo, sio kama umeona wengi wadogo, lakini bado. Na mimi nikiingia hapa hamna anayenipata kwa rede. Subiri raundi ya tatu mimi naingia utaniona.
Yaani kuna kipindi huko nyumbani unafanya kazi, unasikia nje makelele, yani watu wanacheza redi, yani unatamani yani uache kufanya kazi, yani unatoroka, yani unaweza ukatoroka ukaenda hata yani kama mimi nilikuwa naenda hata mtaa wa tatu kwenda kucheza redi yani. Ili pale nyumbani watu mama, yani mama asikugasi kuhusu rede. Na tulikuwa tunafanya mashindano yani mtaa kwa mtaa. Utakuta mtaa fulani na mtaa fulani mnaenda kushindana kuhusu rede. Kwa yani rede ulikuwa mchezo mzuri sana. Mimi mwenyewe yani nilitamani niingie leo hapo. Nadhani ningeingia pia ningewashinda yani.
Jamani, mchosheni.
Amna, unajua nini? Kwa sababu mimi nilikuwa na timu yangu wadogo wadogo. Kwa mara ya kwanza kabisa niliogopa kwa sababu niliona wale wote ni wakubwa warefu, nika imani kwamba nitashindwa, lakini mwisho wa siku nikashinda. Na huu ni mchezo tu, kuna wengine wanakuwa na hasira, wengine wanakuwa hawana hasira. Kwa hiyo kelele, hasira, mambo babulua hivyo, lakini mwisho wa siku ushindi nimechukua na timu yangu Songo Songo.
Funga mtaa!
Mtazamaji wa TVE, tumetoka kutazama mchezo matata kabisa wa rede kwa upande wa kinadada, na kwa sasa tunakwenda kutazama mchezo mwingine. Huu ni mchezo wa vibonge, vibonge walioshiba kabisa, wa mama wa haja watano ambao wanakwenda kuvuta kamba. Mwisho wa siku mshindi atazawadiwa na maisha yataendelea.
Kwa majina naitwa Lucy Dominiki Shekidele, ni mshindi wa mchezo wa kuvuta kamba.
Naona ulikuwa umeongoza jahazi katika kuongoza kina mama walioshiba watano na mwisho wa siku mkashinda. Labda mmekutana hapa hapa uwanjani mnafahamiana, au labda mna group ambaye mnafanya mazoezi, maana kuvuta kamba pia si mchezo.
Wachache nafahamiana nao, wachache nimekutana nao hapa hapa pia.
Nini ambacho kimekuvutia kwa siku ya leo ukaamua kuwa join na kuweza kuvuta kamba?
Kilichonivutia mimi nafikiri ni ule tu pamoja kukutana na kufanya kitu kwa pamoja.
Matumaini ya kushinda kwa upande wenu yalikuwepo?
Kwa upande wangu yalikuwepo,
Kwa sababu mlikuwa labda vibonge sana wengi, au maana mchezo wa kibonge bwana, unajua una raha yake hasa mkiwa vibonge wote.
kwa sababu najiamini na nilikuwa naamini watu ambao niko nao pia.
Funga mtaa!
Ule muda maalum kabisa wa kwenda kutazama mtanange wa mpira wa miguu ndio umefika, mtazamaji wa TVE, na ambao wametualika ni umoja wa madereva wa Noah kutoka Kimara ambao ndio wenyeji wetu, lakini pia wakiwa wametupa mwaliko huu, twende tukaangalia kile kitu ambacho watakifanya, huku wenyeji wakiwa ni Golani FC. Nani ambaye atapapatua mwenzake vizuri kabisa? Sasa tuelekee uwanjani, twende tukaone mambo mazuri kabisa, mtanange wa mpira wa miguu.
Nashukuru Mungu, sema kulikuwa na taarifa mbili tofauti. Mwanzo wenyeji wetu walituambia kwamba mechi tutacheza asubuhi, baadaye tukaja tukaambiwa mechi tutacheza jioni. Ndio ilituchanganya kwa wenzetu wengine ambao kwamba walikuwa na shughuli zao, wabidi wafanye kama tumewakosa wachezaji wetu ambao walikuwa wa zamani kama Niko Nyagawa tumemkosa, Wachezaji kama watatu wanne ambao kwamba sababisha mechi imekuwa ngumu kwetu, lakini tungekuwa tumewapata.
Labda mlipata muda gani wa kujiandaa kabla ya kuja kwenye mechi husika?
Sisi siku zote tupo mazoezini kwa sababu hii ni Golani Veterani ambayo kwamba injuries ambayo ipo siku zote, tunakuwa tunafanya mazoezi na tunacheza mabonanza mbalimbali tofauti. Nashukuru sana wametupa changamoto ambayo kwamba tumeifurahia sana kwa ujio wao. Tumeona vitu vingi tofauti, tumeona vipaji vingi vimeonyeshwa kwa vijana, so kwenye mpira tu, tumeona kwenye nyimbo, tumeona kwenye dada zetu wamejitokeza kwenye kuvuta kamba pia tumeona. Kwa hiyo tunashukuru Mungu wamejitokeza watu wengi na kitu ambacho kimefana sana kwa siku ya leo.
Makofi kwa washindi, piga makofi, makofi, makofi kwa washindi, piga makofi, makofi, makofi kwa wayo, wayo, wayo. Wayo, wayo, wayo. Wayo, wayo, wayo. Wanangu inatosha bado, bado, inatosha bado. Inatosha.
Kidole zungusha kidole, weka wazungusha fleki, mama fleki, tena fleki, mama fleki, zungusha pale fleki, mama fleki, tena fleki, mama fleki, shika kidogo, shika.
Funga mtaa!